Bwana, mambo vipi? Mwanamichezo, kama kawaida dirisha la usajili lipo wazi, na kwa upande wa klabu ya Simba ndio timu ambayo inasemekana au kwa uhalisia inaweza kuengua wachezaji wengi, lakini pia na kusajili wachezaji wengi kweli kweli, tofauti na timu nyingine. Hiyo ni kwa sababu gani? Simba wameamua kutengeneza timu yao upya, kwa maana ya wachezaji wa kimataifa wengi wananyonyolewa, lakini pia kuna wachezaji wengi wa kimataifa wanakuja. Sasa kwa mujibu wa tetesi mpaka sasa hivi ambazo zimetufikia, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekamilisha tayari usajili, lakini kuna wachezaji wengine bado hawajakamilisha usajili. Lakini kuna kikosi cha tetesi ambacho kipo mpaka sasa hivi kwa mujibu wa tetesi za usajili ndani ya klabu ya Simba, na tutakitaja hapa, lakini pia kitaunganika na wale wachezaji ambao tayari wao wana uhakika wa kuendelea ndani ya klabu ya Simba. Kwa maana ipi? Ayub Blackred golini pale lazima ataanza kukaa pale golini Ayub Blackred, lakini kwa upande wa kulia, beki wa kulia Mohamed Shomari Kapombe ambaye yeye huyo pia anapewa mkataba mwaka mmoja kuendelea kuitumikia Simba. Upande wa kushoto Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, beki wa kushoto. Beki wa kati bwana Lameck Lawi, huyu tayari ameshatia wino ndani ya klabu ya Simba, lakini namba 5 anasubiriwa Benjamin Tanimu kutoka katika klabu ya EF Mnigeria huyu ambaye amekuwa ni stopa wa maana kweli kweli. Lakini kwa upande wa namba 6 Simba mara zote mfumo wao wamekuwa wakitumia 4-2-3-1. Kwa hiyo namba 6 na namba 8 ambao wanacheza chini double pivot, Fabrice Luamba Ngoma yeye amesalia, lakini kuna mtoto wa Debora Fernandez Mavomba. Huyu bwana yeye ni kiungo wa chini, lakini ana uwezo pia wa kucheza central midfielder, kwa maana kiungo wa kati, kwa sababu ana sifa hizo zote. Kwa hiyo Debora Fernandez pamoja na Fabrice Luamba Ngoma 6 pamoja na namba 8. Kwa upande wa namba 9 Steven Mukwala. Steven Mukwala huyu yeye atacheza namba 9 ndani ya kikosi cha ya Simba. Huyu ni raia wa Uganda. Lakini kwa upande wa mawinga kushoto na kulia, Elie Mpanzu kutoka AS Vita na upande wa kulia atacheza Joshua Mutale. Kwa hiyo ndio maana hapo namba 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa ngoja nikutajie vizuri. Namba 1 Ayub Blackred, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein Zimbwe, 4 Lameck Lawi, 5 Benjamin Tanimu, 6 Jonathan Debora Fernandez, 7 Joshua Mutale, 8 Fabrice Luamba Ngoma, 9 Steven Mukwala, 10 Jonathan 10 bwana, kwa 10 nilikuwa sijamtaja. Lakini kwa kiungo mshambuliaji ambaye huyu anatajwa kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama anaitwa Jean Ahoua. Bwana Jean Ahoua huyu ni mchezaji ambaye hatari kweli kweli, ambaye Simba wapo katika mazungumzo naye, wakimpata watakuwa wamesajili bonge moja la mchezaji, kwa kuwa hata Esperance de Tunis nao wanamuhitaji. Kwa hiyo utajua huyu ni mchezaji wa aina gani, Jean Ahoua. Bwana, nenda pale YouTube kali Google jina Jean Ahoua, afikisha katizame uwezo wake huyu mchezaji, utakuja kunishukuru. Kwa hiyo 1 Ayubu, 2 Kapombe, 3 Zimbwe Junior, 4 Che Fondoh Malone, 5 Lameck Lawi, Che Fondoh Malone na Benjamin Tanimu pamoja na Lameck Lawi. Hao ndio masenta midfielder wapya ambao wanaingia ndani ya klabu ya Simba, kwa maana na Lawi na Benjamin Tanimu. Che Fondoh Malone hatujamtaja kwa sababu yeye yupo pale pale na ni mzoefu na bado tayari alishasajiliwa na Simba. Kwa hiyo unapokuja kwa wachezaji wengine, ngoja tuanze upya ili unielewe vizuri. 1 Ayub Blackred, 2 Kapombe, 3 Zimbwe, Lawi 4, Tanimu 5, Tanimu bado hajasajiliwa huyu, Fabrice Luamba Ngoma 6 yupo, 7 Joshua Mutale, 8 Debora Fernandez, 9 Steven Mukwala, 10 Jean Ahoua, 11 Elie Mpanzu. Takuwekea hapo kwenye video hicho kikosi pia utakiona. Lakini pia mwana Simba unao nafasi ya kuweza kudondosha komenti yako kuhusiana na huu mziki wa Simba, kama utakuwa ndo huu big yes au big no. Simba unaona kabisa inaweza kutetea, inaweza kwenda kupindua mapinduzi ya Yanga, kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo, na je itaweza kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika? Basi unao nafasi ya kuweza kuelezea. Lakini tukianza sasa kuelezea katika wale wachezaji wapya, kwa sababu katika kikosi wachezaji wapya yupo Tanimu, Lameck Lawi, Debora Fernandez, Jean Ahoua, Mutale, Mukwala na Mpanzu. Wachezaji 7 wote ni wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Simba. Tukianza na Benjamin Tanimu, huyu bwana yeye anacheza katika klabu ya EF na Na ukiona Simba wamempata basi ujue wametoa fedha nyingi sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ambaye anakipiga katika timu ya taifa ya Nigeria. Amefanya vizuri na amekuwa versatile kwa sababu ukiachana kucheza beki wa kati, pia Nigeria wamemchezesha kama beki wa pembeni na ameweza kufanya vizuri katika timu ya taifa. Ameitwa katika michezo minne mfululizo ya Nigeria. Kwa hiyo utaona quality yake ni kubwa. Kama ambavyo unafahamu Nigeria wana wachezaji wengi sana kutoka Ulaya, wana wachezaji wengi sana ambao wanacheza Uarabuni, katika mataifa ambayo yameendelea kimpira, lakini bado mtu kama Benjamin Tanimu anapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Simba wameweka nanga yao pale kuhakikisha wanampata, na ni mchezaji ambaye thamani yake ni kubwa, zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa mujibu wa EF ndo ameiweka hapo. Je, Simba watampata? Ngoja tuone. Mchezaji mwingine huyu bwana ni Deborah Fernandez. Bwana huyu ni kiungo mkabaji, lakini mwenye sifa pia ya kuwa kiungo wa kati. Kwa maana kuna tofauti kati ya kiungo mkabaji na kiungo wa kati. Kiungo wa kati ni kiungo ambaye anakuwa na sifa zaidi ya tatu na sio sifa zaidi ya moja. Kwa maana ipi? Kiungo wa kati, central midfielder, anaweza akacheza kiungo mkabaji, anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo huyu Deborah Fernandez ana hizo sifa za kuwa kiungo mkabaji, lakini pia kuwa kiungo mchezeshaji au mshambuliaji pia. Kwa hiyo huyu Simba wenyewe wanataka kumsajili. Ni mchezaji kutoka Kongo, lakini Congo Brazzaville, sio ile Kongo ya DR Congo, hapana, Congo Brazzaville. Lakini amecheza katika vilabu vikubwa kama Angola, Sao Paulo de Luanda Angola, amekipiga pale. Ana miaka 24, ana uwezo mzuri wa kutumia miguu yote ya kulia na kushoto, anaweza kufunga mabao kwa kichwa, pia ni mzuri katika box la kushambulia na box la kuzuia, na ndio maana akawa ana sifa za kuwa central midfielder au holding midfielder. Kwa hiyo huyu Simba tayari wameshamalizana naye na anatua ndani ya Msimbazi, Deborah Fernandez Mavambo, moja kati ya usajili ambao Simba wanataka kuufanya na usajili ni mzuri kweli kweli. Lakini pia tunaye Elie Mpanzu. Bwana huyu anakipiga katika klabu ya AS Vita. Moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kabisa katika ligi ya DR Congo ni huyu Elie Mpanzu, AS Vita. AS Vita bwana, mara baada ya kupata uongozi mpya wakachagua wakabadilisha muundo wa uendeshaji wa timu. Sasa wamepata mzigo mara baada ya kupata mwekezaji ambaye amewekeza ndani ya timu hiyo. Hata Bestine Kazadi, rais wa zamani wa AS Vita, ameachia ngazi na sasa timu inaongozwa na mtu mwingine ambaye ameweza kutafuta wawekezaji wapya, wameweka mzigo ndani ya AS Vita na wanataka kuhakikisha wanambakiza mchezaji huyo. Lakini mchezaji mwenyewe Elie Mpanzu yeye bwana anataka kuhakikisha kwamba anacheza ndani ya klabu ya Simba. Elie Mpanzu yeye anavutiwa kucheza na Simba kuliko kusalia ndani ya AS Vita. Mchezaji mwenyewe anaitaka timu. Kwa hiyo ni Simba wenyewe tu kuamua namna gani ambavyo wanaweza kukamilisha dili hilo. Lakini ukiachana na Elie Mpanzu, Joshua Mutale. Bwana Joshua Mutale tayari ashamalizana kila kitu na Simba. Huyu anatoka Power Dynamo, ni Mzambia, winga mmoja wa Orthodox ya kisasa, anatokea kushoto na kulia, kupiga kevu kuingia ndani. Kwa hiyo Joshua Mutale ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana uhakika tayari wa kusajiliwa Simba, tayari yuko Dar es Salaam, ameshamalizana nao, picha za utambulisho ziko tayari, anasubiriwa tu siku mwenyewe rasmi ya kuweza kumtambulisha Joshua Mutale. Mmoja kati ya mawinga wazuri kweli kweli ambao wanaweza kucheza hata namba 10, namba 7 na namba 11. Kwa hiyo hapo tunaona ni winga ya kisasa. Tofauti ya Joshua Mutale na mawinga wengine ni kama ambavyo utaona matoleo ya kina Tuisila Musinda pamoja na Jesus Moloko. Ni wachezaji ambao wanapenda kucheza katika flanks pembeni, wakimbie kimbie waende wakapige cross, mawinga ambao wamepitwa na kisasa. Huyo sio Joshua Mutale. Joshua Mutale yeye yuko tofauti na aina hiyo. Kwa hiyo ukiachana na Joshua Mutale, mchezaji mwingine tunamtaja hapa ni Jean Ahoua. Bwana Jean Charles Ahoua huyu ni kiungo mshambuliaji, pure attacking midfielder, pure namba 10. Lakini sifa yake kubwa kabisa ambayo inakufanya wewe uweze kuogopa ni MVP wa ligi ya Ivory Coast msimu uliopita 2023 2024, mabao 12, assist 9, jumla ya uchangiaji wa mabao 21. Mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, mchezaji bora aliyepigiwa kura na wachezaji wa ligi ya Ivory Coast. Wenzetu kidogo wako tofauti. Kuna mchezaji bora wa ligi, lakini pia kuna mchezaji bora wa ambaye amepigiwa kura na wachezaji wote wanaoshiriki katika ligi ya Ivory Coast. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani ambavyo huyu ni mchezaji wa maana kweli kweli, na huyu ndiye anatajwa kuwa mlisi wa Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ambaye anaweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Jean Charles Ahoua pia anawindwa na timu ya Esperance de Tunis. Simba wao wamefikia makubaliano ya awali baina ya mchezaji pamoja na Simba, lakini sasa bado yale makubaliano ya Simba na timu yake ambayo Anakipiga huko nchini Zambia. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani ambavyo huyu mchezaji amekuwa na potential kubwa kwa upande wa Simba, na malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanakamilisha mara moja usajili huu wa Jean Charles Ahoua ili aweze kuleta mabadiliko ndani ya Simba na Simba iweze kuwa timu bora. Mchezaji wa mwisho huyu ni striker wakati anaitwa Steven Mukwala, raia wa Uganda, akiwa mchezaji mzuri kweli kweli, akiwa tegemeo katika timu ya taifa ya Uganda. Huyu bwana ndiye mshambuliaji ambaye Simba wanamtegemea kumshusha kwa ajili ya kwenda kusimama pale mbele kusaidiana pamoja na Fred Kouablan, Fred Michael kufunga funga, ambaye tayari amesha kliki, gari lake limewaka moto ndani ya klabu ya Simba. Steven Mukwala, Jean Ahoua, Joshua Mutale, huku anacheza Elie Mpanzu. E bwana, Simba mpya hatari kweli kweli msimu unaokuja.